Asante kwa kuichagua namba 10 ya TVE. Karibu kokote ambako liko tuweze kuzungumza taarifa kubwa za kimichezo. Imekuwa ni kawaida yetu ya kuanza saa 6 mpaka saa 9 kamili za alasiri, na kick off number 1 tunaenda kutazama gumzo ambalo limeibuka kwa mara nyingine, taarifa kubwa zikiguswa kuhusiana na Feisal Salum kutajwa tena kwa vilabu mbalimbali hapa barani Afrika. Hii inaweka picha ya kwamba huyu ndio mchezaji mwenye daraja kubwa kuliko wachezaji wengine wazawa waliopo kwenye ligi yetu ya Tanzania bara, ama wataalam wanajibu jingine, tutarudi kutazama hilo. Lakini kwenye kick off number 2 ni mwendelezo na tathmini kuhusiana na tuzo za Afrika ambazo ziko mezani hivi sasa, kila mmoja akitaja mshindi wake, lakini kuna baadhi ya washindi wakiwa na mashabiki wengi kweli kweli, kama Fiston Kalala Mayele ambaye anatajwa kuwa mchezaji bora wa Afrika. Yupo kwenye kinyang'anyiro, sio kwamba ndo kashashinda, lakini tutatazama anafaa ama afai. Yote hayo kwenye kick off number 2. Kurasa za magazeti pia tutazitazama, bila kusahau review na preview. Mtukati na show nzima unaoipenda ipo kwa ajili yako. Wataalamu ambao tunaanza nao kwenye kick off number 1 ni Wilson John Oruma sambamba na Abisai Steven Junior Kachero wa kimataifa. Utambulisho umeelezeka na umenyooka kweli kweli. Ya tunamzungumzia Feisal, imerudi tena taarifa bilioni 4 za fedha zikiwekwa kutoka Libya kuja Tanzania kwenye klabu ya Azam kwa ajili ya kumnyakua kiungo huyu wa boli, licha ya kwamba Azam wamekanusha kuna taarifa kama hizo, lakini ndio linazungumzika. Wilson John Oruma, tuanze na Kachero alafu yeye atakuja. Unasemaje hizi taarifa kuimbwa mara kwa mara kwa Feisal inaonesha ni mchezaji mwenye daraja tofauti kabisa na wachezaji wazao waliopo hapa kwenye ardhi ya Tanzania kwa sasa?
Yes, kwenye nafasi yake ni mchezaji bora sana wa Kitanzania, lakini si tu wa Kitanzania, wapo ambao anawazidi kwenye nafasi hiyo hata wa kigeni. Performance yake iko vizuri sana. Sijawahi kumuona Feisal ambaye ana performance kubwa zaidi kama huyu Feisal ambaye anacheza Azam.
Ndio.
Performance yake ni kubwa sana. Kwa hiyo msimu wake wa kwanza Azam magoli 19, msimu wa pili magoli 7, assist 13 akiwa ndo kinara, kwenda kuwa MVP wa CRB Federation. This time msimu malizika akiwa top assist master. Hizi performance hii misimu miwili zimekuwa kubwa sana kwa Feisal. Simba walijaribu kumwania ikashindikana kutokana na mkataba ambao Azam wanaona Yanga ukihusisha fedha nyingi, ishara kwamba ni mchezaji mzuri. Simba waliona maono yao ili watimie wawe na Feisal, lakini ilikuwa hivyo.
Okay.
Jana nimeona barua kwenye mitandao ya kijamii ikiaminika ni ya Al Ahly, Al Hilal ya Libya, yenyewe ikitoa ofa ya dola za Kimarekani milioni 2.2 sawa na bilioni 4 na milioni 800 na ushee za Kitanzania, kuwaomba Azam wakubali hiyo ofa ili wampate Feisal, na wakasema hata ikitokea watamuuza Feisal, 10% ya seli inayofuata Azam watapata share.
Okay.
Lakini barua yenyewe imeishia hapo. Kwa mimi nilichojiongeza ni kwenda kuangalia tu dirisha la usajili la Libya liko wazi lini. Nikagundua kwa sasa limefungwa mpaka tarehe 4 Januari, dirisha dogo. Hivyo kwa sasa hawezi kumsajili mchezaji. Japo waweza kufanya mazungumzo kama club na club zikaelewana.
Okay.
Then baadaye ndo anaweza kumwambia ongea na mchezaji, kama huo muda ukifika mtakubaliana. Kwa hiyo as it stands, hilo dili kutokea kwa sasa hivi kitaratibu ni ngumu.
Mimi hata niliona pia barua hiyo, lakini nikashindwa kumuuliza Bwana Wilson kwa sababu jana nadhani hatukuonana, leo tumeonana, ni bahati iliyoje na mada imekuja mezani. Taarifa hii umeiona na najua we ni moja ya timu ya Feisal. Imefika kwenye timu ya Feisal barua hii, kama kuna kitu kinazungumzwa baina ya Al Ahly na Azam FC?
Hapana, hiyo barua haipo, barua haijafika. Unless labda kama bado iko hewani, yani imetoka Libya bado iko hewani na labda baadaye itakuja kufika, lakini
Au imeenda Azam moja kwa moja, haijamlenga mchezaji kwenye timu yake?
Hata Azam haipo.
Hata Azam hamna hiyo barua.
Hata Azam haipo. Haiko kwa mchezaji, haiko pia Azam.
Imetoka wapi sasa?
Si imesema imetoka Libya.
Okay, inaonekana imetoka Libya. Lakini mbona wakati huu ndipo taarifa zimeibuka sasa? Yaani kwa nini zimekuja taarifa hizi za kiasi cha fedha kutumwa kutoka Libya kwa ajili ya kumchukua Faisal?
Sasa sijajua. Kwa nini imekuja saa hizi, sijajua.
Na hakuna mezani kwa Faisal taarifa yoyote kuelekea dirisha dogo nje ya hii ambayo tumeisoma ama tumeitazama.
Nje ya Libya.
Kweli sasa nisaidie kitu kimoja, bwana Huruma. Hapa miaka ya nyuma tangu nifike mjini na kuanza kuona mpira ukichezwa kwenye ligi yetu, na ubaya ni kwamba nimechelewa kuona mpira kwenye TV wa ligi yetu. Uliwahi kuona mchezaji mwenye uwezo aidha unaofanana na Faisal ama umemzidi Faisal kwa mchezaji anayecheza kwenye eneo ambalo anacheza Faisal kwa miaka ya nyuma, ili itoshe kuniaminisha kwamba Faisal ni mchezaji bora namba 10 kuwahi kutokea kwenye ardhi yetu mzawa, ama niendelee kuamini kwamba labda kina Boban kina wengine huko waliwahi kupita labda walikuwa bora kuliko Faisal?
Sasa Faisal kinachombeba apati ya uwezo wake ambao yuko nao, kwa sababu unajua kwanza kwa mchezaji kwanza tunaangalia ile ability yake, si ndio? Tunaangalia ile sanaa yake. Sasa hiyo tunaiona kwanza kabla ya vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo kwanza ana hiyo art. Umeelewa? Lakini kitu kingine ambacho kinambeba of course ni hizo takwimu ambazo hata Kachero amezizungumza hapo. Sasa wewe ukienda kwenye takwimu, kuna kiungo gani wa nafasi ya Faisal? Umesema mzawa, sio?
Mzawa.
Kuna kiungo gani mzawa wa nafasi ya Faisal ambaye ameshawahi kumiliki hizi takwimu ambazo yuko nazo Faisal? Goli 19, assist 7, is it? Msimu ule alioshindana na Azizi.
Msimu uliopita ule.
Msimu uliopita assist 13, assist 6.
Magoli 7.
Magoli 7. Contribution ya bao 20. Msimu ule contribution ya bao 25, 26.
26.
Msimu miwili contribution ya bao 46. Sio? Kwa kiungo mshambuliaji. Yaani kwetu hizo ni takwimu za strikers.
Najaribu kumfikiria kiungo mmoja alikuwa anafunga sana, ila labda timu ndogo alicheza muda mrefu, Shaban Kisiga. Ni mmoja alikuwa anacheza namba 8 namba 10 ile.
Kisiga alikuwa sio mfungaji sana.
Sio mfungaji sana. Sasa basi kwa tofauti kama tutatazama namba hakuna kumgusa Faisal.
Yaani tumeanzia kwanza kwenye art yake ya uchezaji. Sio, alafu tukaenda kwenye namba. You don't see. Huoni.
Kwenye namba naweza nisilete kidogo mada kwa sababu namba hata mtu anaambiwa ile ni ngapi na akaelewa. Turudi kwenye art ambayo umeizungumza wewe. Kwenye art pia unaamini kwenye hilo Bwana Abissay kwamba hatukuwahi kuona namba 10 mwenye ubunifu na utaalamu wa kucheza mpira mithili ya Faisal mzawa?
Tumewahi kuwaona, lakini Faisal anawazidi kwenye kufunga sana na kutengeneza nafasi za magoli. Amewahi kupita mchezaji wa zamani wa timu ya taifa na klabu ya Simba Haruna Moshi Boban.
Haruna Moshi Boban
Amewahi kupita Ramadhani Chombo Redondo.
mtu mbaya kabisa huyo.
Amewahi kupita Azam pale Salum Abubakar Sure Boy kwenye ubora wake. Playmaker sana, lakini sio mfungaji kama,
Shobo is never a number 10.
Sio nane sana.
yani
Naona kama maisha yake yote amecheza kama 8.
hakuwa mfungaji sana pasa, lakini unaona sanaa ya pasi iko pale. Alikuwa yeye Mudathiri, kuna muda alikuwa anacheza na Domayo, yeye na Mudathiri wanapishana pale.
Kasim Babi ni 10 ile.
Hapana, Faisal anafunga sana.
Faisal anafunga kuliko Babi. Kwa kwenye namba Faisal hagusiki. Kwenye ubunifu sasa ndio umesema wapo ambao walikuwepo, ambao umewataja baadhi yao.
Yes. Yes.
Kwamba kwa Boban ni mfano Haruna Moshi alikuwa na skills na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira kuliko Faisal.
Yes. Mimi kwangu ni yes.
Yes. Kwenye hili mama majibu yenu yamekuwa mafupi mafupi hivi. Sijawazoea hivi yani.
Ulitegemea yani kwenye urefu iweje labda?
Yaani kwamba Haruna Moshi Boban labda ungemuelezea kwa kila ambacho alikifanya akiwa Simba, akaenda zake labda Canada, akakifanya kwa ukubwa wake, huwezi kumlinganisha na Faisal, lakini ukiniambia tu kwamba yes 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 kwenye kipi Abissay?
Yaani Boban ameenda Canada amefanya nini?
Yaani kisafari nimejumuisha tu kwa kifupi labda uwezo alikoenda kufanya.
Alienda kutembea.
Sikaenda kucheza mpira shehe.
Ndio nakuuliza huko alikoenda alienda kufanya nini? Wewe unajua alikwenda kufanya nini?
Na kucheza mpira.
Eh? Alicheza mpira.
Wewe unasema kucheza.
Alicheza.
Huyu jamaa anapenda kukuza mambo tu.
Bana.
Kwa hiyo picha ya wazi ni kwamba kumbe fursa na wakati kama huu ambao umekuwa na neema kwa Faisal kuimbwa sana mitandaoni, kuhusishwa kwenye dili za usajili, labda kuhitajika zaidi na vilabu vingine, ni muda sahihi ambao anatakiwa autumie vizuri kwa kupata timu sahihi na si kuendelea kubaki labda pengine nafasi kama haitojirudia Huruma.
Sasa unajua
Timu sahihi yani umemaanisha nini?
Timu ambayo inaweza kumpa mataji makubwa. Kila ndoto ya mchezaji ni kuwa bingwa mashindano makubwa,
Taji kama lipi ambalo labda hajapata?
labda klabu bingwa barani Afrika, kama si kombe la shirikisho barani Afrika.
Hapa Tanzania kuna timu imeshinda. Ina promise Faisal anaweza kupata.
Hakuna promise ipo naiona mimi.
Yaani kuna timu ambayo unaiona hii hapa inaenda kubeba ubingwa.
karibuni inaweza katoa Champions League.
Faisal akienda anabeba. Ukiondoa timu anayocheza.
Karibuni na maisha misimu mingapi mbele? Maana naweza nikasema ndio, afu kumbe mmesema karibuni msimu ujao.
Idadi naomba utaje wewe. Nikitaja mimi utasema nimekuzuia kwenye miaka fulani. Taja wewe miaka.
Mimi ninachokiamini hii ni 2025, kabla 2030 kombe
Okay, let's say sasa hivi
Kabla 2000, okay.
linakuja.
Faisal
Mimi nimekubali hiyo hiyo kabla 2000 na haya, niambie timu ambayo unasema Faisal akitoka Azam akienda hii timu ya Tanzania
Kabla 2030 kombe linakuja Tanzania.
baki ni miaka 5, sio?
ana yes, ana assurance
Ni miaka mitano.
Eh?
ana guarantee ya kubeba
Miaka mitano mbele. Simba Sports.
Simba Sports ndani ya miaka 5.
Ndani ya miaka mitano unamwona anaenda kubeba ndoo, aidha shirikisho ama klabu bingwa.
Kabingwa. Kwa huko walipo
Azam.
na Ibenge hawawezi.
Sio.
Mpaka 2030 hawawezi.
Sioni.
Kama Ibenge
Unajua Faisal kwenda Azam kuna somo kubwa ametupa.
Lipi?
Huu ni wakati wa kupay attention na kuliangalia. Faisal kutoka Yanga kwenda Azam kuna somo kubwa ametupa. Alivyoenda Azam yafuatayo alikuwa anatazamiwa. Hatakuwa anang'aa tena kama alivyokuwa anang'aa Yanga, kwa sababu Yanga na watazamaji wengi, ni timu kubwa inashindana kimataifa. Kwenda kwake Azam atapotea. Unaelewa? Faisal ameenda kuvigeuza hivi kuwa story na kuvitupa kwenye dustbin. First season goli 19. Aliyemzidi alikuwa Aziz Ki peke yake magoli 21 wa Yanga. Na Aziz Ki ameyapata baada ya Faisal kutoka kule. My belief angekuwepo kule hizo 21 Aziz Ki asingepata. Umeelewa?
Inawezekana.
Msimu wa pili hayupo kiungo mwingine yoyote Yanga, Simba mwenye assist nyingi kama Faisal. Akiwa kule Azam ambapo tuliambiwa hawezi kutamba. Akiwa Azam tuliambiwa hawezi kufanya chochote kimataifa. Leo ipo group stage CAF Confederation. Contribution yake ni goli 26, goli 20. Turudi Simba na Yanga ndani ya misimu miwili. Tutafute kiungo ambaye amehusika kwenye magoli 46.
Iwe mzawa au wa kigeni, yoyote yule.
Kwa yoyote.
uwezo hautambui mpaka kaka.
Hivi Aziz Ki misimu miwili ya kufika hiyo.
Pacome hajafika. Pacome hajafika. Anaimbwa akiwa kwenye career kubwa ya maisha yake Tanzania. Aziz Ki amefunga 21 na assist 8. Involvement ya goli 29 msimu wa kwanza. Msimu wa pili almost kuhusika kwenye magoli 10. 30 something. Ndani ya miaka miwili hii Faisal ndo kiungo mshambuliaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi kuliko yoyote kwenye ligi akiwa Azam.
Hajafika.
Is that simple? Mimi na tuongee mpira Tanzania tunavyojua. Na ukicheza Azam, ukicheza nje ya Simba na Yanga.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Kama ameweza vile.
Na Kachero hapo kwenye hicho ambacho unakizungumza. Yaani unaruhusiwa pia kusema kwamba katika hii misimu miwili, sawa, Hayuko kiungo mshambuliaji nchi hii ambaye anamfikia Faisal.
It's possible.
Unaruhusiwa kusema hivyo eh?
Kwamba kwenye misimu
Kwenye misimu hii miwili kwenye ligi ya nchi hii hayuko kiungo ambaye anamfikia Faisal.
kwa namba.
Kwa nini unasema kwa namba?
Nani anafikia kwenye nini?
Yaani mbona unataka yani uonyeshe kama namba ni kitu cha kawaida ti kwa namba.
Alafu kitu kingine Jonas, hiyo namba unaosema ni kwa namba, labda kwa sababu inaelezeka ni 13 7 tukaona ni namba, lakini hizi namba zinaonyesha uwezo wa mtu kwenye idadi kubwa hizo namba,
Ndio. Nakuelewa.
si unaelewa? So tusiseme tu kwa sababu namba. Kama unaona ni namba, mwambie kiungo wako wa timu nyingine awe nazo, si namba tu, si ndio hivyo?
Ndio.
Tuliambiwa kupiga penalty mtu yote anakosa. Au msimu Peter kapiga penalty zake 7 kama sio 6, kafunga zote. Aziz Ki alikosa 2, kafunga 4. Line of difference tayari. Kwa hiyo hizi huwezi kusema ni namba tu. Huo ni uwezo.
Alafu sasa
Huo ni uwezo.
on top hizo namba ameenda kuzipata Azam.
Huo ni uwezo wa mtu. Ndio namwambia huyu ziti hizi kuzipata Azam. Ni pressure.
Yaani hizo namba hizo Faisal hizo ambazo yuko nazo kuliko kiungo yote wa Simba, kiungo yote wa Yanga. Hizo namba kaka ameenda kuzichukulia Azam.
Hebu labda nijaribu kufikiria hiki kitu, huenda nikaishinda hii kesi. Kwenye maisha ambayo tumemtambua Dube tangu afike Tanzania, performance bora ameipata akiwa Azam, akiwa Yanga?
Azam.
Akiwa Azam. Sasa kwa nini tunashangaa
Msimu uliopita alimatch, alifunga goli 14. Msimu uliopita.
Tukubali kwenye performance bora ya Dube ilikuwa ni
Vipi?
13.
Azam. Tangu afike Yanga hajawahi kuwa na performance
Msimu uliopita 13.
Magoli 13.
bora
Kwa hiyo basi msimu wake bora ni akiwa na Azam.
akiwa na Azam. Sasa basi, huu utakuwa ni mfano mzuri.
Akiwa amefunga goli 14.
Kama Dube ametuonesha tangu tumuone sisi performance yake bora ameipata Azam.
Ametoa assist 8. Kwa hiyo amehusika magoli 21. Kwa hiyo ukimtoa Jean Charles, Pacome na yeye ndio wachezaji wawili ambao wamehusika kwenye magoli mengi kwa msimu uliopita.
Sawa?
Hajawahi kufanya hivyo tokea akiwa Tanzania. Ila unaweza ukaangalia kwa magoli peke yake mengi aliyafunga Azam. Ule msimu Boko mchezaji bora magoli 16, Dube 14, anakuja Kagere, Motshimba. Unakumbuka?
Ndio nataka kufahamu kwani Azam na Yanga Afrika ni wapi rahisi kufanikiwa zaidi kwa mchezaji kuwa na performance bora? Nadhani ni Azam FC na si Yanga Afrika.
Kwa nini Azam?
Na kama ni Azam, kwa nini tunastaajabu Faisal kufikisha hiyo idadi? Kwa sababu hakuna pressure mashabiki wengi, hakuna simu nyingi na kufikika kiwepesi.
Kwa nini Azam?
Ukiwa tofauti na hizi timu za Kariakoo, performance zinaendana na makelele ya mashabiki. Kwa hiyo mimi naelewa kwa nini
Ulishe kusikia story ya wachezaji ambao wanaonekana kama Azam wameisha, lakini wakaenda timu za Kariakoo, performance yao ikaja pale.
Wakazaliwa upya.
Hiyo story huwa hauifahamu.
naifahamu.
Yaani story wachezaji bana hao, lakini wamekuja timu za Kariakoo.
And vice versa.
Ambao nadhani ni wachache ukilinganisha na waliotoka Kariakoo kwenda Azam wakaperform zaidi.
No.
Manula yuko wapi?
Aishi Manula, si uko Azam? Sasa Aishi swala lake linaelezeka kabisa, tusipoteze muda kuelezea, hata ungekuwa wewe ungefeli vile vile. Yaani swala la Aishi kufeli, yani hadi sasa hivi shida zinazompitia tuliache, asiwepo kwenye huu mjadala.
Kuelezea nini?
Tutazame labda Mudathir Yahya. Alikuwa Azam wa moto, kaenda Yanga wa moto vile vile, si ndivyo?
Salum Abubakar.
Ni
Azam alidip.
Azam alishuka kiwango, kimekuja kushoot akiwa Yanga
Yes, alishuka. Performance yake bora ni akiwa na jezi ya Yanga, yes.
ya Yanga Afrika.
Salum Abubakar.
Performance bora ya Sure Boy akiwa Azam na si Yanga Afrika. Hilo halina ubishi. Maana yake
Of course nani, kwa sababu sasa sure Azam amecheza pia muda mrefu kuliko ni alivyocheza Yanga.
hata ukitafuta msimu mmoja, tuachana na misimu mingi, mmoja alio shoot vizuri atakuwa ni Azam FC na si Yanga. Rudi kwa wachezaji wengine kama labda okay, Frank Domayo alisheni Yanga au Azam?
Yanga.
Yanga.
Na si Azam FC. Dube alisheni Azam na si Yanga. Kwa maana yake kule inawezekana pia isiwe kuona ni ajabu kwa Faisal kuperform zaidi akiwa Azam, kwa sababu eti Azam ni timu ya kawaida.
Sasa context ni hii.
Sasa Faisal alivyokuwa Yanga.
Yaani context ni hii. Exceptional ya hiyo situation iko hivi.
Kwamba Faisal amekwenda Azam kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa mfano, sio? Kwa mfano, alifunga goli 19. Hiyo rekodi kwa Azam ilidumu miaka 10. Kwa mchezaji kufunga goli 10.
Sawa.
Mchezaji wa mwisho kwenye kikosi cha Azam kufunga bao 19 alikuwa ni John Bocco kabla ya Faisal. Unaelewa?
Nakuelewa.
Sasa na hao tunaowazungumza, John Bocco he is a striker. He is a number 9. Sio? So pamoja na kupita hawa kina Dube, kina Kipre Tchetche, sio? Lakini Nobad alivunja rekodi ya Bocco ambayo imedumu miaka 10 ya kufunga bao 19 mpaka Faisal ambaye he is a midfielder, ni number 10 kufunga goli 19 kwenye club.
Nakubaliana na wewe kwenye hilo.
Si unaelewa?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Yani upekee kwanza unakuja hapo. Kiungo amekuja amevunja rekodi ya klabu ambayo ilidumu miaka 10.
Alafu tunasemaga wachezaji wa Azam ni wachezaji ambao wanapata kila kitu kwenye mahitaji. Wakati mwingine inawafanya wanakuwa kwenye comfort zone. Level ya kushindana inakuwa hawana haya matamanio kwa sababu kila kitu kina tick the box. Yeye angeenda kulipo fedha nyingi kukutana na hilo ombwe, ingewezekana na yeye angeathiriwa, lakini akakataa. Kwa hiyo ni self drive. Ukimchukua Faisal ukampeleka Yanga, anaweza akakupa performance kama aliyotoa Azam, sababu it was a more as an individual, au akashuti zaidi, kwa sababu Yanga kuna wengine wazuri zaidi kuliko Azam, huenda wangesaidia yeye kucheza. Ila ni ngumu kumwambia Aziz Ki nenda Azam katupe magoli 21. Zipo mechi
Au watupe tu magoli ya Faisal 19
ambazo Aziz Ki alikuwa anacheza na wapinzani ambao wadhaifu sana, hawana level ya ushindani.
Wapinzani dhaifu.
Aziz Ki alikuwa anaweza kutembea kujog kwenye eneo la 18, lakini akatoka na goli 3.
Sasa kama wao walikuwa dhaifu kwa Aziz Ki, kwa nini wasio dhaifu pia kwa Faisal?
Hawajawa wadhaifu kwa sababu nimeona Faisal wa Yanga, nimeona na Faisal wa Azam.
Kwa nini hawajawa dhaifu kwa Azam, wakawa dhaifu kwa Yanga Afrika?
So wanaiogopa timu kubwa. Wanakaba tu, wanakaba tu. Kuna muda wanaenda bila adabu mpaka mechi zao zikawa zinaibua maswali.
Kwa hiyo kulimaliza hili la Faisal, ikatokea iwe imetokea kaondoka dirisha dogo labda kwenda timu nyingine yoyote ile itakayoshinda vita kutoa fedha, inatosha kubaki kumbukumbu ni moja ya malejendari ndani ya Azam FC, au ni mpaka aipe kikombe? Maana watu watahoji, sawa, Faisal lejendari wa Azam kaipa nini? Ni mpaka makombe yawepo, aisaidie timu yake kuwa na makombe, au hizi namba tu zinamtosha
International makundi
kuipeleka kuipeleka makundi? Maana itatazamwa hizo CV au itatazamwa sana trophy, inahitajika trophy.
kwa mara ya kwanza.
trophy ina nafasi yake, lakini kwa sababu umekosa, you have this.
No, being a legend wa club sio lazima, ni muhimu, inaongeza sawa huo utamu, lakini being a legend wa club sio lazima pia kuwe na trophies.
Kwa level iliyopo anatosha kuandikwa kwenye kumbukumbu moja malejendari wa Azam Faisal.
Yes. Kabisa kabisa. Faisal ni legend wa Azam.
Au ni legend wa Yanga vile vile? Ni legend wa Yanga.
Wewe unaonaje Kachero? Faisal ni legend wa Yanga au Azam? Mfano ana staff kesho labda.
Azam.
Ni legend wa Azam mbele ya Yanga. Bwana, kick off number 2 itafuata hivi punde. Mimi ni farasi wa vita Jonas Emmanuel Maziku, mwenzangu ni Abisai Steven Junior Kachero wa kimataifa na Wilson John Oruma. Kick off number 1 tunaifunga hivyo na kaa tayari kwa ajili ya kick off number 2.